Hakuna mmoja wetu ambaye atasikia habari hizi na asizielewe, lakini hakuna pia namna ambayo itafanuliwa maandiko isivyokuwa sawasawa. Roho wako anatuelekeza. Tumepokea haya tuliyoyaomba katika jina la Yesu. Kila mtu atakayekuja ataelewa, hata atakayekuja baadaye ataelewa. Hakuna mtu yeyote atakayevurugikiwa, lakini ataona uhalisi ulio kwenye maandiko katika jina la Yesu. Sante kwa sababu ya neema kubwa ambayo umeweka ndani yetu ya kufafanua maandiko na kuwaelewesha wengine, na wale wanaosikia wataweza pia kufafanua maandiko na kuwaelewesha wengine katika jina la Yesu, amen. Yes, imekuwa katika jina la Yesu. Tunaenda kwenye kwenda mbele kutokea tulipoanzia. Juzi nilizungumza vizuri sana juu ya moyo wa baba. Kesho yake nikazungumza juu ya moyo wa baba. Jana nikazungumza mstari mmoja ambao watu wengi wanachukua nje ya muktadha bila kuelezea moyo wa baba kwa uhalisia wake, na wanaingia kwenye shida sana, ambayo ilikuwa ni Luka 6 mstari wa 38. Nimepata maswali pia inbox watu kama vile walikuwa hawajaelewa, lakini niliwaelewesha tena, lakini nataka niweke jambo muhimu sana. Luka 6 mstari wa 38 tulisoma jana na ilikuwa vizuri sana, ambayo inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa na kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachokipimiwa. Habari hii kichwa chake juu imeandikwa kwa hukumu wengine. Kwa hii sio kutoa vitu, ilikuwa ni kwa hukumu wengine. Angalia mstari wa 37, msihukumu nanyi msije mkahukumiwa, msilaumu nanyi msikulaumiwa, achilie nanyi mtaachiliwa. Kwa anasema hivi ndivyo ulimwengu anavyofanya. Usipohukumu hatakuhukumu, usipolaumu hatakulaumu, usipoachilia, ukiachilia na wao wanakuachilia. Kwa wanalipa baya kwa baya, zuri kwa zuri. Wao ndicho wanachokuwa wanafanya. Wanafanya kwa ajili ya payment, ambapo Mungu juu ameeleza kwamba sivyo Mungu anavyofanya. Mungu anapenda adui zake, anasema wapendeni adui zenu, tendeni mema kwa watu wote, bila kama Mungu anavyofanya, anaonyeshea mvua wema na wabaya. Hiyo ni tabia ya Mungu. Kwa hategemei Mungu aonyeshee mvua watu wasio na shukrani, alafu sisi anawaambia wapeni wanaoweza kushukuru, wapeni wanaoweza kurudisha. No, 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 it can't be true. Lakini wakati natafakari, Roho wa Mungu alinikumbusha kitu cha ajabu sana. Habari hii imerudiwa pia na Mathayo. Mathayo 7 mstari wa kwanza. Mathayo ameizungumza habari hii sana. Naomba wale wanaoandika waandike. Kwenye kichwa cha habari Mathayo ameandika pia kwa hukumu wengine. 7:1 mstari wa pili. Mathayo 7 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hivi, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kama kule ilivyoandikwa, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndio mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachokupimiwa. Angalia, kwa anaonyesha kwamba hivi ndivyo watu wanavyofanya. Hapa alichoacha Mathayo ni wapeni watu vitu. Kwa kwenye mazingira haya ambayo Mathayo amenukuu, hajaweka kuwapa watu vitu, lakini ametumia neno kipimo mnachopima ndicho mtakachopimiwa. Kwa ukiangalia kwa picha hii niliyokuchorea, maana yake Mathayo, Luka anasema msihukumu msije mkahukumiwa. Sijui kama itakuwa inaonekana. Msihukumu msije mkahukumiwa. Luka anasema hivi. Lakini hapa anaongeza maneno, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Luka ameongeza haya maneno hapa. Alafu anasema kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Angalia habari hiyo hiyo ilivyonukuliwa na Mathayo. Kwenye Mathayo 7 mstari wa kwanza na wa pili, Mathayo anasema hivi, msihukumu msije mkahukumiwa, na maneno mengine, lakini hajasema wapeni watu vitu. Unaona? Kwa inaonyesha ya kwamba vitu was not the major factor. Iliyozungumziwa hapa ni kuhukumu watu wengine. Naomba ukasome habari hiyo kwenye Mathayo 12, Mathayo 1 mstari wa kwanza hadi wa pili. There is nothing called wapeni watu vitu. Kwa hiyo alichokifanya Luka ni kuidadavua. Kwa hiyo anazungumzia kwamba ukiwapa watu hukumu nao wanakupa hukumu. Ndicho watu wanavyofanya. Lakini juu yake amezungumzia tabia ya baba yetu. Kwa hata kwenye Mathayo, ukirudi nyuma hiyo Mathayo 6 nyuma 6 anazungumza kitu cha tofauti kama alivyoandikwa kwenye Luka 6, ambaye anazungumza kwamba Mungu anaonyeshea mvua wema na wabaya. That's the character of God. Ndio tabia ya Mungu. Kwa it's so obvious kusema pale ilikuwa ni watu wanavyo act, sio Mungu anavyo act. Kwa hiyo kama watu wana act hivyo, haina maana wana wa Mungu wajifunze kwa watu. Kulingana na Waefeso 5 mstari wa kwanza na wa pili, wana wa Mungu wanajifunza kwa baba yao.
Baba yao ambaye huonyeshea mvua wema na wabaya. Mungu anatoa kwa ukarimu bila kutegemea kurudishiwa. That's God. Kwa kama tumeona hivyo, ni rahisi kujua kipi ambacho ni Mungu na yupi sio Mungu kila mara tunaposoma maandiko. Kwa tunaweza kuelewa vizuri, it was not talking about God doing things and God teaching us how to do it. Kwa ukielewa tu usomaji wa maandiko wa kawaida wa kusoma ndani ya context, ndani ya text, juu yake kuna nini, chini yake kuna nini, unagundua inakuwa wazi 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 kabisa. Shalom Dawson. Kwa hiyo inakuwa wazi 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 kabisa. Kwa hiyo tumeona ya kwamba kilichokuwa kinazungumzia hapa is not about God teaching us how to give. It is about God showing us how the world give and get. Narudia kwa Kiswahili. Hapo Luka 6:38, Mungu hatufundishi namna ya kutoa. Mungu anatufundisha namna watu wanavyotoa kwa watu wengine ili wakitegemea kupokea kwa watu wengine. That is human perspective. Human perspective is not our perspective. Mtazamo wa kibinadamu sio mtazamo wa wana wa Mungu, kwa sababu sio mtazamo wa Mungu. Mtazamo wa Mungu tumefundishwa ya kwamba Mungu huwapa mvua wema na wabaya, huonyeshea mvua wema na wabaya, huangazia jua lake wasio haki na wenye haki, hata wale wanaoshukuru na wasioshukuru wote anaonyesha. Na nimesema mara nyingi kwa habari ya tabia ya Mungu. Kwa tunajifunza vipi tabia ya waamini? Sio kwa kuokota njiani, kwa kujifunza kwenye tabia ya Mungu. So we have a father we can learn from. Na Yesu ametufundisha jinsi Baba alivyo. Haleluya. Ndio maana Yesu anasema jifunzeni kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. So tuna sehemu ya kujifunzia. Na Yesu amekuja kumdisplay Baba, kumuonyesha jinsi Baba alivyo. Kwenye Yohana 1:17 anasema, maana hakuna mtu yeyote aliyewahi kumuona Baba isipokuwa Mwana aliyetoka katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Kwa hakuna mtu mwingine ambaye aliwahi kuwa na true picture, true nature ya Mungu ambayo tunaweza tukarely tukasema Mungu yuko hivi. Sehemu pekee ambayo tunajua Mungu yukoje ni kwa kumtazama Yesu Kristo. Ni ndani ya Yesu pekee. Kwa hiyo kama Yesu hakuwahi kutoa ili arudishiwe, it means ndivyo Baba anavyofanya. Na Yesu amefundisha hiyo kinagaubaga kwenye Mathayo 5, Luka 6 na Mathayo 6, Mathayo 6 na Luka 6. Bwana asifiwe. Kwa hiyo it's very important. Kwa hiyo mentality itakayomuongoza muamini kutoa ni utoaji wa Mungu. Mungu anatoa kwa upendo, Mungu anatoa kwa ukarimu, ukarimu anaye kutoa bila kutegemea kurudishiwa. Mungu anatoa kwa huruma, kwa kumuonea huruma yule mwenye uhitaji. And we covered it. Kwa mpaka sasa hivi we are stable kwenye hilo eneo. Ninajua kuna mistari kadhaa ambayo watu wameinyofoa kama kawaida yao, nitaelezea. Kwa mfano, kwenye Wakorinto wa kwanza nafikiri mlango wa 9 wanasema apandaye haba atavuna haba. Ule mstari nitauelezea pia, maana watu wengi wanafikiri kinachopandwa pale ni fedha, kwamba ukipanda kidogo unavuna pesa kidogo. Kama utoaji ingekuwa ni shamba, basi ingekuwa watu wangeacha kufanya kazi zingine, tungekuwa tunafanya tu kazi ya kutoa na kupokea. Kama kutoa ingekuwa ni shamba, kama kutoa ingekuwa ni shamba, it means watu wangekuwa wanatoa alafu wanasubiri. Yaani nachukua 100,000 naenda kumtafuta mtu mwenye shida, nampa na kuja kulala nasubiri 1,000,000. Ingekuwa ndo biashara tunayofanya. But that's not how it works. Ya watu wengi wanachanganya. Sio hiyo tu, kuna ile anasema Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hapo watu wanasema like it is karma, what goes around comes around. Lakini sivyo maana yake. Leo nilikuwa nasoma, nilikuwa nacheka sana. Yaani ndugu yangu, ukijifunza kuyastadi maandiko utacheka upuuzi uliokuwa unaujua zamani. Utasema jamani, mimi nilikuwa napuuzia kweli maandiko. I was not serious. Bwana asifiwe. Pamoja na hiyo Malaki 3:10 hadi 10 na ngapi, tutaistadi pia. Hii sio kuonyesha kwamba utoaji sio muhimu, ni kuonyesha moyo halisi wa mtoaji halisi. Utoaji ni kitu cha muhimu sana.
Lakini lazima tujue moyo wa Mungu tunapotoa, lazima tujue Mungu anavyochukulia utoaji. Tusitoe tu kwa sababu tunapata pressure za dini zetu, pressure za jamii, pressure za dunia wanavyotoa, na sisi tunatumia the same pressure. No, maandiko yanatosha kutuelekeza jinsi Mungu alivyo na Mungu anavyotufundisha kufanya kama yeye. Bwana asifiwe. Kanisa la kwanza halikupewa pressure. Biblia inasema kila mtu alifanya kwa moyo wake, walikuwa mamoja. Ndicho Paulo alichofundisha, ndicho anavyoeleza kanisa la Makedonia lilipokuwa na bidii katika kutoa. Mpaka Paulo alikuwa anashangaa hawa watu da. Kwa sababu mtu akishafunuliwa upendo wa Mungu, una haja ya kumanipulate. Una haja ya kumtisha laana ili atoe. Actually ukimtisha laana, anayejua maana ya utoaji, ukimtisha kwa laana hatoi. Actually, mimi nilipoanza kujua kweli, nikienda kwenye mkutano watu wakianza kupindisha pindisha maneno, nani nani, ukianza tu kupindisha maneno, naweka hela yangu vizuri, nasema unataka kuniharibu. Kwa nini? We have to give with the right motivation. There is no reward in giving to get. No. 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 Maandiko yako wazi pale. Bwana asifiwe. Sasa nataka leo tuangalie baada ya kuangalia nini utoaji ni nini, tukaangalia moyo wa Mungu juu ya utoaji, tukaangalia baada ya kuangalia moyo wa Mungu juu ya utoaji, tukaangalia sisi tunatakiwa tutoe kwa moyo upi, tukaona tunatakiwa tutoe kama Mungu wetu anafanya kwa moyo wa kupenda, ukarimu na kuhurumia wahitaji. Lakini kukawa na maswali yana rise, tutoe kwa nani? Hiyo ni swala la muhimu sana. Tutoe kwa nani? Swali ambalo kama linachekesha hivi, lakini to whom do we give? Yes, kwa sababu lazima pia tupite kwenye maandiko. Ukiambiwa tu toa, unajiuliza nimpe nani? Je, nimpe kila mtu? Niwape watu wa magerezani peke yao? Niwape wachungaji peke yao? Mitume, manabii? Niwape wagonjwa peke yao? Lakini tupeleke, tutoe wapi? Hii hataki kutoa kichwani. We have to think through scripture. Tufikiri kwa kutumia maandiko. Sasa tuangalie, baada ya kuangalia hiyo namna ya kutoa na mistari hiyo tukapitia jana, tuangalie leo to whom do we give? Tunatoa kwa nani? Tukiongozwa na maandiko. Mtu wa kwanza wa kumpa, ngoja nianze leo hivi. Mtu wa kwanza wa kuwapa ni wahudumu wa Injili. Jambo la kwanza unatakiwa kujua Injili ni nini. Mhudumu wa Injili ni nani? Kama umesikiliza zile siku 30, you know nani anayetoa Injili na nani atoe Injili. Kwa hiyo ukimsikiliza mtu unajua huyu mtu anafundisha Injili au hafundishi Injili. Anafundisha Injili au mataputapu yake. Je, huyu anahudumia Injili au anahudumia kitu kingine? Nitaeleza baadhi ya mambo ambayo yatakusaidia kuelewa vizuri. Sasa angalia Paulo anachomwambia, angalia kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 9. 1 Corinthians 9:9. Haleluya. Angalia Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 9. Anasema, kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Je, hapo Mungu anaangalia mambo ya ng'ombe? Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi. Lakini hatukuutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. Angalia Paulo anachosema. Ametumia andiko ambalo Musa alikuwa amelitoa. Akasema usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka. It means Musa alipokuwa anaandika, aliandika mambo ya usiwe waamini. Na nishawahi kusema siku nyingine, Musa hakuandika tu Torati, lakini pia aliandika mambo yanayohusu mwenendo wa waamini.
Kwa mfano, iko kwenye lugha ya mifano ambayo inatakiwa kutafsiriwa. Kwa hiyo alipokuwa anaandika usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka, maana yake usimzuilie mhudumu anayehudumia shamba la Mungu kula sehemu kwenye wale anaowahudumia. This is what he's saying. Lakini imeandikwa wapi? Imeandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati 25 mstari wa 4. Kwa hii mistari imeandikwa. Kwa hiyo anasema Mungu sio kwamba alikuwa anazungumzia habari ya ng'ombe. Mungu doesn't, he was not trying to care about ng'ombe. Mungu alikuwa anafundisha kwa lugha ya picha, kwa lugha ya mifano, kwa siri, kwa habari za kwa sababu Agano la Kale ni lugha za picha. Maandishi ya Agano la Kale ni lugha za picha, ni lugha za siri, ni encoded stuff. Inatakiwa kuwa decoded. Inatakiwa ifunuliwe kwa kusoma maandiko ya Agano Jipya ndio unaweza kuelewa Agano la Kale. Kwa ukisoma habari za ng'ombe, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka, ni lugha ya picha ikizungumza habari za watumishi. Umeelewa sasa matumizi yake leo? Ndio maana anasema hivi, au anasema hapo, je, Mungu anaangalia mambo ya ng'ombe? No. Mungu alikuwa hajitahidi kuangalia kwamba angalia unapolima na ng'ombe usimfunge mdomo akashindwa kula. He was not talking about that. Alikuwa anazungumza habari za watu. Nani? Paulo amefunuliwa mambo hayo na akaandika kwa Wakorinto. Na ndivyo ambavyo tunaweza tukaelewa kusoma Agano la Kale kwa kutumia Agano Jipya. Kila siku nasema hivi, tunapotaka kusoma Agano la Kale usikurupuke na kuchota vitu pale. Unaweza ukafikiri hapa alikuwa anazungumzia ng'ombe, lakini no, alikuwa anazungumzia watumishi. Na ndicho ambacho Paulo anatuonyesha hapa. Anasema yamkini anena kwa ajili yetu. Naam, ndiyo, maana yake ndiyo. Yaliandikwa kwa ajili yetu ya kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini apatapo sehemu yake. Ikiwa sisi, anatafsiri, ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, kwa lugha rahisi tuliwafundisha neno la Mungu, ndicho anachomaanisha. Ndio vitu vya rohoni. Vitu vya rohoni maana yake we taught you the gospel, ndicho anachozungumzia. Anasema je, ni neno kubwa tukivuna vitu vya mwilini kwenu? Lakini akasema ikiwa wengine walishiriki uwezo huu juu yenu, sisi zaidi, lakini hatukutumia uwezo huo, bali tuyavumilia mambo yote tusije tukayazuia habari njema ya Kristo. Paulo anasema ijapokuwa tuliexpect kupokea vitu kutoka kwenu, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nawahudumia Injili, lakini sikutumia uwezo huo. Maana yake sikudai. Sikusema kwa sababu nakufundisha Injili lazima unipe sadaka. Paulo alikuwa ana protect integrity yake, watu wasije wakafikiri anafanya injili kwa ajili ya faida. Kwa hiyo alihudumia kwa moyo wake wote, tena akajikuta anafanya kazi zingine ili aweze kuwa effective kwenye huduma. Lakini akasema hata kama siwadai, lakini kikawaida mlitakiwa msapoti injili ninayofanya basi. Lakini yeye mwenye Paulo anavyoonyesha kwamba lakini hata msiponipa nitaendelea kuhubiri. Maana yake nini? Sihubiri ili nipate. Siko kwenye injili ili nipate hela. No. Na ameeleza sehemu nyingi tutakusomea leo. Anaposema hivi, mtu asifikiri ya kwamba utaua. Utaua maana yake ni mambo godliness, mambo ya kimungu, maana yake kuhubiri, kuomba, kutoa sadaka, kuimba. Haya mambo yote anasema mtu asifikiri ya kwamba utaua ni njia ya kupata faida. Kwa hiyo Paulo anasema hivi, sifanyi utaua kwa ajili ya faida. No, no, no. Kwa sababu ina madhara yake, nitakuonyesha huku mbele. Angalia, kwa hiyo kwenye Kumbukumbu la Torati 24, angalia alivyotoa. Ametoa kwenye Kumbukumbu la Torati 24. Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 4. 25 mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati 25 mstari wa 4. Tutarudi huko. Kumbukumbu la Torati 25 mstari wa 4. Kwa hiyo anasema hivi, ng'ombe apurapo nafaka usimfunge kinywa. Unaona alipotoa? Ametoa huko. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu kingine ambacho amekisema juu yake kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 7. Hebu naomba tusome. Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 7. Anasema hivi, ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Je, ninenayo hayo kwa kibinadamu au Torati nayo haisemi hayo? Kwa anasema mambo Musa pia ameandika mambo hayo, hata hii ya 7 Musa pia aliandika.
Kwa Musa alipokuwa anataja askari aendaye vitani, alikuwa anazungumza habari za wahudumu wa Injili. Tunajuaje? Paulo ameelezea kwenye mstari wa 9 na 10 ya kwamba hawa askari ni lugha ya picha, hawa ng'ombe ni lugha ya picha. Hiyo vita ni kuhubiri, hiyo kupura nafaka ni kuhubiri au kuhudumia neno. Ndicho ambacho imeandikwa, na hiyo ameichukua kwenye Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 6, angalia hiyo. Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 6 inasema hivi, angalia aliyesema, ni mtu gani aliyepanda shamba la mizabibu wala hajatumia matunda yake? Unaona alivyochukulia. Aende akarudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, yakatumiwa na mtu mwingine matunda yake. Umeona alivyosema hapo? Kwa haya matunda yaliyokuwa yanazungumzwa ilikuwa sio kilimo. Naomba nirudie tena. Hiyo Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 7 ambayo Paulo amechukua kwenye Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 6. Anthony, naomba uniandikie hiyo Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 6 ambaye anazungumza hiyo mizabibu iliyotajwa pale ni sio, he was not talking about agriculture. Ndio maana nikisema the Bible is not about agriculture, people has to understand. Anthony ni mkulima mzuri, ni afisa wa kilimo, lakini akisoma hivi anaweza kafikiri kweli bwana, ukipanda mizabibu lazima upate faida yake. Lakini what was meant imetafsiriwa kwenye Agano Jipya. Bwana asifiwe. Nafikiri umeiona hicho kitu kilivyokaa. Kwa hiyo ilikuwa ni Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 6. Nafikiri umeona kitu kama hicho. Haleluya. Angalia kwenye Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 17. Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 17. Anasema hivi, wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa hao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Kwa maana andiko lasema, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka, na tena mtendakazi astahili ujira wake. Angalia tena, ameendelea kutumia Torati ya Musa kuzungumza mwenendo wa waamini na wahudumu wa Injili. Anasema hivi, wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, kustahimili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao na kuhutubu na kufundisha. Maana yake anasema hao wanaosimama, wanaopata taabu ya kufundisha neno la Mungu, wazee hao ambao wanapotumia elders, maana yake watu ambao they have matured in gospel, ambao wana train watu kwa habari ya Injili. Anasema hivi, hao watu wanatawala vema, wanastahili kupewa heshima maradufu. Na akasema hasa wajitaabishao katika kuhutubu na kufundisha. Akakoti tena Deuteronomy chapter 25. Akakoti tena kwa maana andiko lasema, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka, na tena mtendakazi astahili ujira wake. Hii mtendakazi astahili ujira wake inapatikana wapi? Maana tumeshasoma hii ya kwanza. Angalia Mambo ya Walawi 19. Mambo ya Walawi 19:13. Tuangalie tu maandiko yanavyounganishwa huku na huku. Paulo anatuonyesha how to do biblical study kirahisi kabisa. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 13 anasema, usimdhulumu jirani yako wala kumnyang'anya mali yake, ijara yake aliyeajiriwa isikae kwako usiku kucha hata asubuhi. Kwa anazungumza habari za kumlipa ujira yule anayestahili kwa sababu ya kazi aliyoifanya. Anasema pia kwenye Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 14. Angalia alivyoiweka. Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 14. Anasema Torati imeandika mambo haya: usimwonee mtumishi mwenye ujira aliye maskini na uhitaji, Kama ni wanduguzo au kama ni wageni, kama mmojawapo walio katika nchi yako ndani ya malango yake, mpe ujira wake kwa siku yake, wala jua lisichwe juu yake, kwa maana ni maskini, moyo wake umeutumaini huo, asije akamlilia Bwana juu yako, ikawa ni dhambi kwako. Kwa anaonyesha, kwa alipokuwa anachukua hapa anasema usimnyime mtu ujira wake kwa sababu ya kile alichokuwa anakifanya. Kwa kote huko Paulo alikuwa ana koti, alafu ana paraphrase, alafu anaweka anaandika kwa Wakorinto, anaandika kwa Timoteo. Nafikiri umeona mambo kama hayo. Kwa Paulo ameandika kwa Timoteo mambo kama hayo, na ameandika kwa Wakorinto, huku akinukuu mara kadhaa Kumbukumbu la Torati na Mambo ya Walawi. Kwa Wakristo wanapoogopa kusoma Kumbukumbu la Torati na Mambo ya Walawi, wanakosa vitu vilivyopo pale. Lakini tumegundua jicho la kusomea Kumbukumbu la Torati na Mambo ya Walawi ni kwa kuanzia Agano Jipya. Ni kwa kusoma ufunuo walioweka wakina Paulo ili uweze kutazama kule. Kwa hiyo unasoma reverse, unasoma kwa mbele kwenda nyuma, sijui nyuma kwenda mbele, unaenda backward. Angalia, tumeanza Timotheo, tumeenda Mambo ya Lawi. Tumeanza Timotheo, tumeenda Kumbukumbu la Torati. Tumeanza Timotheo, tumeenda Kutoka, Kumbukumbu la Torati na Mambo ya Walawi. Tumeanza Wakorinto, tukarudi huko. Kwa namna ya kusoma Agano la Kale, kama unajifunza vizuri hapa, ni kwa kuelewa Agano Jipya. Ukisoma mafundisho ya mitume kwenye nyaraka yametolewa kwenye Agano la Kale, lakini kwa namna yalivyotolewa unaweza kujifunza kirahisi kutokea huko na kuelewa, aha, kumbe ng'ombe, sikiliza vizuri, kumbe ng'ombe asiyefungwa nafaka ni mtumishi. Kumbe usimnyime mtu wa ndugu yako ujira ni mtumishi. Kumbe alikuwa anamaanisha muhudumu wa Injili. This is how we read it. Kwa hapa nakuelezea utoaji, lakini nakufundisha namna ya kusoma Agano la Kale kama Paulo alivyokuwa anafanya. It is become easy. Biblia inakuwa imejitosheleza. Unasoma upande huu kuelezea upande huu. Kwa Agano la Kale linaelezewa kwa Agano Jipya. Ndio maana nikasema mwanzoni, it is Agano la Kale ni encoded. Linakuwa decoded na Agano Jipya. Naomba nirudie niseme kwa lugha nyingine. Agano la Kale ni kama kufuli. Ufunguo wa Agano la Kale ni Agano Jipya. Narudia tena. Ndio maana ukisoma utakuta kule usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka. Lakini ukienda huko utaelewa Mungu alikuwa azungumzi ng'ombe, alikuwa anazungumza habari za watu. Sio kama tunaelewana eh? Kama unaandika ungepata pointi kubwa sana ya kuandika hapo. Kwa hiyo inaonyesha wahudumu wa Injili walitakiwa wapate support kwa watu anaowahudumia. Ndio maana anasema usimfunge ng'ombe kinywa nafaka apurapo nafaka. This is scriptural. Yet mentality yetu ya utoaji ni kama ya baba yetu. Usisahau hilo siku zote. Kwa ndio maana tumefika hapa ili kukupa mtazamo wa kimungu. Pengine unaweza usiambiwe sehemu nyingine. Unaambiwa tu toa, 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 lakini ufundishi mentality ya Mungu ya kutoa. Lakini pili, utoe kwa nani? Utoe namna gani? We have to be grounded. Bwana asifiwe. Na usiogope kujifunza kwenye session hizi, kwa sababu mimi kwanza sikusanyi sadaka. Bwana asifiwe. Mimi nafundisha neno la Mungu. Anayetoa anatoa kwa moyo wake kabisa. I don't force anything. Waulize hata wanaokwenda God Standard. Kwa don't worry about me. I'm teaching you. Kama unafanya kanisani kwenu, unafanya kwenye jumuiya yako, ili ujue namna ya kufanya. So I'm teaching how you can do it scripturally, not for me, for yourself. Bwana asifiwe. Kwa nimeweka disclaimer. Maana watu wengine wakisikiaga matoleo wanakimbia, wanasema mwisho wataweka namba ya simu. No, you don't expect sitaweka namba ya simu. Bwana asifiwe. Kwa nataka tu uone mambo hayo. Nataka uone ili uwe huru, kama ambapo umekuwa huru kwenye kuomba, uwe huru kwenye kutoa. Huko mbele nitafundisha uwe huru kwenye kupraise, kuabudu na kusifu, uwe huru kwenye mambo yote yanayohusu muamini. This is maisha ya muamini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka uone hiyo. Angalia kwenye Mathayo 10, Yesu anavyowatuma watu, anavyoagiza. Mathayo 10. Mathayo. Matthew chapter 10. Iko wapi jamani Mathayo? Mathayo 10. Mtu angalie mstari wa 9. Tuangalie mstari wa 9. Yesu aliwatuma wanafunzi wake.
Angalia juu yake, naomba tuanze 8. Very short, tuanze 8. Anasema alipowatuma aliwaambia hivi, ameanza 5, tuanze 5, Mathayo 10 mstari wa 5. Hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, kwa njia ya mataifa msienende, wala msiende wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Kwa ujumbe aliowapa hapa ilikuwa specific, wasiende kwa Samaria wala kwa mataifa, waende tu kwa nyumba ya Israeli. Kwenye agizo hili anawaambia afadhali shikeni kuendea kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Kumbuka Yesu alikuwa hajafa bado. Mpaka leo hatutakiwi kuhubiri ufalme wa mbinguni umekaribia. Itakuwa hatuelewi kazi ya msalaba. Kwa alikuwa anawaambia kuna kitu kinakuja, which is actually kazi ya msalaba. Kwa anasema hivi, na hubirini mkisema ufalme wa Mungu umekaribia, which is Mungu kukaa ndani yetu ndio ufalme wa Mungu umekuja. Kwa leo ni kukosa uelewa kusema jamani ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu haukaribii kwetu. Ufalme wa Mungu uko ndani yetu kwa sababu Kristo alishafufuka na yule mwenye ufalme mwenyewe yuko ndani yetu. Mimi ndio hekalu la Mungu, mimi ndio kanisa la Mungu, mimi ndio mwili wa Kristo na Kristo anakaa ndani yangu. That's very important. Anasema na katika kuenenda kwenu hubirini. Mstari wa 8 anasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Kwa cha kwanza anawaambia hivi, injili inatolewa bure. Kwa unapotoa mapepo, unapofanya nini, usiwachaji watu. Kwa sababu nimetoa pepo, natakiwa mlete sadaka kwa sababu pepo limetoka. No. Ile inamharibu mhubiri. Mhubiri ataharibikiwa ikiwa anatoa pepo, anahubiri injili kwa lengo la kutengeneza income. Kama focus yake ni income, he will never preach right. Nitakuonyesha sababu. He never preach right. Anasema msichukue dhahabu, lakini Yesu alisema hivi, msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mshini mwenu wala mkoba wa safari wala kanzu mbili wala viatu wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Amenukuu alichosema Paulo kwenye Timotheo wa kwanza 5:17 hadi 18. Aliponukuu kama Torati ilivyosema, amesema wazee watawalao vema wanastahili heshima maradufu. Hiyo heshima maradufu ni support, financial support au material support. Ndio heshima inazungumziwa pale, sio kupigiwa magoti, sio kuinamiwa. No. Soma translation mbalimbali utagundua they require double honor. Double honor means financial support, material support. That's the meaning of it. Hii ni kwa lugha ya picha. Ndio maana akasema mtendakazi anastahili ujira wake. Ujira wa watu wafundishao sio kupigiwa magoti, sio kuinamiwa. That's not double honor. Muinamie Mungu peke yake. Mwabudu Mungu peke yake. What he meant is, alichokuwa anamaanisha ni nini? Wanahitaji support, income, support these people. Kama ng'ombe atakiwa kufungwa kinywa apurapo nafaka. Hiyo ndo maana yake. Relax kabisa. Kwa watu wengine wanaona kusapoti kifedha haitoshi, wanaanza kuwainamia, wanaanza kupiga magoti, wanaanza kusujudu mbele ya watumishi kwa sababu wanahutubu na kufundisha vyema. That's not the use of it. It is financial support. It is material support. Ni msaada wa vitu kwa ajili ya kazi yao wanayofanya. Yet ndicho ambacho anasema hivi, msichukue chochote, nendeni, kwa sababu when you are preaching, mtendakazi atapata kutokana na ile kutenda kazi kwake. Bwana asifiwe. Ndicho alichokuwa anamaanisha hapa Yesu. Kwa ameambia msichukue dhahabu, don't take money, don't take nini. Kwa hiyo ilikuwa ni lugha anaambia hivi, when you are going there, don't worry. When you are working, it will give you support while you are saidia wale watu. Na maana sema msichukue dhahabu wala fedha wala nini. Asema mtendakazi anastahili posho lake. Yesu alisema haya maneno. Kwa kama Yesu alisema, na angalia kwenye mji, anasema mstari wa 11, na mji wowote au chochote mtakachoingia tafuteni nani humo aliye mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Maana yake walikuwa wakienda wanapokelewa kwenye hiyo nyumba, wanakula, wanakunywa mpaka watakapotoka, wakati wanafanya mission ambayo Yesu aliwaagiza. That's simple. Ndivyo ilivyokuwa inafanya kazi. Na angalia kwenye mstari wa 40 huku mbele. Kuna kitu anasema hivi. Mstari wa 40 anasema hivi, awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokea mimi ampokea aliyenituma.
Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Kwa lugha rahisi anasema hivi, it's so advantageous watu hawa wakiwapokea, kwa sababu wakiwapokea ninyi wamenipokea mimi. Kwa anasema nendeni as my agents, mnapoongea na hao watu wakiwapokea ni kama wamenipokea mimi. Kwa kile ambacho nimeweka ndani yao kitawafaidia wao. Imagine umeenda kukaa kwenye nyumba ya mtu, cha kwanza ile gospel utakayotoa, they will be the first people to benefit kwa sababu ya ile injili ambayo mnapeleka. Kwa ndicho ambacho Yesu aliagiza kwamba these people, these preachers, they deserve to be supported kule wanapoenda. Wakienda wauliza, unajua unaweza ukaenda sehemu kuhubiri, mtu hata aulizi unalala chumba cha aina gani, unakula chakula cha aina gani. Hata kama mtumishi haulizii, yuko humble, anapiga tu, anakaa kiatu kimepinduka upande mmoja, na wewe unamwangalia tu kanisani mhubiri, na you can have some money, unauliza namba yake ya kiatu, unaenda ukamnunulia akavaa. It's good. Huo ndio moyo wetu kama wana wa Mungu. Huwezi ukamwona tu mtumishi anasimama pale kiatu kimekaa upande, you can't support. Do it in the heart of God, especially wale wanaoleba, wanaohangaika kwenye kufundisha neno la Mungu, wale wanaofundisha kweli ya Kristo. Very important. Look at them. Wakiwepo mtaani kwenu, wakiwepo kanisani kwenu, take care of those people. Ni muhimu sana. Yesu anasema anayewapokea wale watu ananipokea na mimi. It's very important. Na ndivyo agiza, anambia you guys, huko mtakapoenda, mfumo ambao nimeweka mimi ni kule mnapoenda, don't worry, it will support you. Bwana asifiwe. Paulo akasema ni kweli wa Korinto nitakiwa nipate nimsupport ninyi nisiteseke kwa sababu nahubiria ninyi. Yet hata msiponisupport kwa sababu mimi sifanyi for business, I will still continue to preach ili injili isikwazwe. It means kuna sehemu Paulo alikuwa amevuka. Sasa sijajua watumishi wangapi tumevuka hapo ambapo whether you get or you don't get, unaitimiliza huduma yako. Lengo kubwa ni kuitimiliza huduma yako uliopewa na Bwana Yesu, ambayo umeipokea na kusema ninaenda kuhubiri kwa Wamasai, ninaenda kuhubiri kwa Wachaga, ninaenda kuhubiri mjini, naenda kuhubiri mtaani, naenda kuhubiri mtandaoni. Go with all the heart of preaching. Furaha yako iwe kwenye kuhubiri, iwe pale ambapo umerelease ujumbe wa Kristo. Hiyo ndio furaha ya kwanza ya mtumishi. Bwana asifiwe. Lakini furaha ya wale waliopokea ni kuona ya kwamba they can support huyu mtu ambaye amewaletea injili ya Yesu Kristo. Ndicho ambacho Yesu alikuwa anawaambia mitume pale. Sasa angalia Paulo anavyokazia kwa Korinto. Angalia mistari mingi tu. Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 mstari wa kwanza na kuendelea. Paulo anasema hivi, je, mimi si huru? Je, mimi si mtume? Mimi sikumuona Bwana Yesu? Ninyi si kazi yangu katika Bwana? Kwa anaonyesha kwamba I did a lot of things mimi kama mtume kwenu. Kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine, lakini ni mtume kwenu ninyi wa Korinto. Anaambia I have been sent to you as an apostle. Anasema kwa maana ninyi ndinyi mihuri ya utume wangu katika Bwana. Anasema hili ndilo jawabu langu kwa wote wanaoliuliza. Je, hatuna uwezo wa kula na kunywa? Hatuna uwezo wa kuchukua pamoja nasi mke aliye ndugu kama hawa mitume wengine na ndugu wa Bwana na Kefa? Anasema au je, ni mimi peke yangu na Barnaba tusio na uwezo wa kuto kufanya kazi? Ni askari gani, anarudia ile, ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa yake? Paulo anachozungumza hapo juu kwamba hatuna uwezo wa kula na kunywa, maana yake we were supposed to be supported by you, kama ambavyo mnawasupport wale wengine ambao wameoa. Anasema kwamba mimi na Barnaba hatujaoa, lakini we can still be supported, kama ambapo mnawasupport wengine kama wakina Kefa ambao wao walikuwa na wake. Paulo na Barnaba, they were not married. Na anaonyesha we were supposed to be supported, hatutaki kulala njaa. This is what they were saying. Anasema ni askari gani aendaye vitani wakati wote kwa gharama zake mwenyewe? Tumeshasoma hiyo. Ni nani? Anasema au nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa yake? Mstari wa 8 ni Je, ninanena haya kwa kibinadamu au Torati nayo hasemi hiyo? Kwa sema hii natoa kichwani au nimetoa kwenye maandiko ya Torati ya Musa? Kwa maana imeandikwa usimfunge kinywa apurapo ng'ombe kinywa apurapo nafaka. Je, hapa Mungu angalia mambo ya ng'ombe? Asema no, Mungu angalia mambo ya ng'ombe. Yamkini anena hayo kwa ajili yetu. Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kula katika kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini na kupata na sehemu yake. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huo, kwa anaendelea kuandika hivi, uwezo huu juu yenu, je, sisi zaidi? Lakini hatukutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni, anarudi tena, angalia, anarudi tena kwenye maandiko ya Musa. Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu? Okay, hekalu ni nini kwenye lugha yako tangu tumeanza kujifunza? Hekalu ni kanisa. Kwa anaenda tena kurudia kule kufundisha kwa kutumia picha zilizo kwenye Agano la Kale ya hekalu, kufundisha habari za kiumbe kipya au habari za kanisa. Hamjui ya kuwa wale wafanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale wahudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vile vya madhabahuni. Sasa hapa anazungumzia watu gani? Anazungumzia Haruni na watoto wake Walawi, wana Walawi. Kwa makuhani alikuwa anawazungumzia, ambao walikuwa wanahudumia madhabahu au walikuwa wanahudumia hekalu, which is hekalu ni nani baada ya Yesu kufufuka? Tafsiri ya hekalu ni mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo maana yake nini? Kanisa. Kwa wakisema wanaohudumia hekalu au wanaohudumia madhabahu ni wanaohudumia mwili wa Kristo. Kwenye huo wa Korinto anawaambia, je, hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu ambaye hekalu la Mungu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kwa anaonyesha kwamba ninyi ndio hekalu inayozungumza huku. Hekalu is not a building, sio jengo. Hekalu inayozungumziwa ni church. Kwa wanaohudumia hekalu ni watu, kwa lugha ya sasa ni wahudumu wanaohudumia. Actually ilikuwa ni lugha ya tangu zamani, ila tafsiri yake ndo tunaipata wakati huu tunapojifunza maandiko haya ya kwamba wahudumu wa hekalu ni wahudumu wa injili ya Kristo kwa kanisa. Narudia tena, wahudumu wa hekalu tafsiri yake ni wahudumu wa injili ya Yesu Kristo kwa mwili wa Kristo au kanisa. Kwa jengo au hekalu la Kristo ni mwili wa Kristo au mimi na wewe tuliyempokea Yesu Kristo kwa kuhubiriwa injili ya kweli. Kwa anaeleza vizuri sana hapa. Kwa na Bwana hivyo vitu vivyo asema, na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale wahubirio injili wapate riziki kwa hiyo injili. Kwa Bwana ameamuru. Kwa ameamuru tangu wapi? Tangu alipowaambia Walawi. Kwa anatumia ile lugha ya Walawi na ukuhani wao na kufananisha na kazi ya kuhudumia mwili wa Kristo. Anasema wala mimi sikutumia, anaeleza vizuri, wala mimi sikutumia mambo hayo hata moja. Anasema wala sikutumia mambo hayo hata moja, wala siandiki hayo ili iwe hivyo kwangu mimi, maana ni heri nife kuliko mtu yeyote abatilishe kujisifu kwangu. Kwa Paulo anasema ili nisijikwaze katika injili, bado sikuweka moyo wangu ya kwamba lazima mnisapoti kwa habari ya injili. Unaona mnavyoelewa? Anasema Paulo hasemi you have to support me, lazima, msiponipa sihubiri. Paulo alikuwa very makini kwa habari ya injili yake. Hakuwahi, whether alikuwa supported au, hiyo ndo mentality ya watumishi wote. It is good watu wakusupport, yet ukiacha kwa sababu watu wakusupport, you are not preaching the gospel. You don't understand wito wako vizuri. Bwana asifiwe. Kwa ni muhimu sana. Ndio maana Paulo sehemu nyingine alikuwa anafanya kazi. Alipokuwa akishindwa kufanya kazi, anaonyesha kwamba nimeshindwa, nilikuwa gerezani, nimetoka hapo, nina kesi nyingine kwa kuhubiri injili, Wayahudi wamenikamata. Yet nilikuwa nikipata muda nashona matenti, nikipata muda I do other activities kwa ajili ya kusupport injili na wale ambao wameambatana na mimi. Ndicho alivyoandika kwenye Matendo ya Mitume 20 30 hadi 35 pale. Kwa anasema I am not limited to the gospel. Whether I get support or not, I'll continue preaching. That's very important. Kwa ndivyo ambacho inatusaidia kutushape sisi watumishi wa Mungu, lakini inatusaidia kuwashape pia wale ambao tunahubiria tunapoenda kwao.
Akasema sikutumia mambo hayo, japokuwa nilikuwa na haki kama mtu anayepeleka injili kwenu, yet sikutumia nafasi hiyo, wala siandiki hayo ili iwe kwangu hivyo. Maana japokuwa naihubiri injili, sina la kujisifia, maana nimepewa sharti, tena ole wangu nisipohubiri injili. Maana yake nisipohubiri injili itakuwa wrong to me, kwa sababu mimi nimeitwa kuhubiri hiki kitu. Kwa I am doomed if I don't do it. Nitafanya nini sasa? Kwa nasema ole wangu mimi nisipohubiri, maana nikitenda kazi kwa hiari yangu nina thawabu. Kwa hiyo ili mtumishi apate thawabu kwenye injili anayohubiri, anatakiwa afanye kwa hiari. Hiari maana yake bila kupushiwa na mtu, bila kusukumwa na watu wanaokupa hela nyingi au hela chache, wakikupa au wasikupe. Unajua, nilipokuwa nasoma haya maandiko ilibadilisha mtazamo wangu kabisa juu ya injili. I know myself. Kuna wakati actually nilikuwa najitaga apostle of money. Sasa you understand nilikuwa na mtazamo gani juu ya hela. By the way, nilikuwa nimesoma agricultural economics and agribusiness. So masuala ya hela hela yalikuwa yananikaa sana kichwani. Alafu nilipokuja kwenye injili ikawa inanisumbua kunitoka. Actually ukiniita kwenye group nije kufundisha WhatsApp na kuambia kuna shilingi ngapi. Plainly. Plainly. Kwa it took time Mungu kunifundisha na kuniondolea ujinga kwamba if you want to serve me, you have to do it freely whether you get paid or you don't get paid. Kwa nilipoanza kumfuatilia Petro nikasema hapa the gospel is not something to live for, it's something to die for. Nikachora mstari mwembamba tu kati ya injili na fedha. Nikasema injili ninahubiri kama vile mtu aliyejitoa mhanga. It is worth doing it. Whether people are paying or not, people are giving or not, very important. Huo mtazamo utakusaidia usisukumwe na matajiri, usisukumwe na maskini. Ukiitwa kwa matajiri wakitangulia kukuita, maskini wakitangulia kukuita, matajiri wakaja, huwezi kucancel. Maana watu wengine wakiitwa na watu 20 wanafikiria waende kwa watu 100. Wakiitwa kwenye kanisa lenye hela nyingi, ana cancel kanisa ambalo wanatoaga hela kidogo. Kwa nini? Kwa sababu anayewamilikisha hawa watumishi ni tumbo. Kinachotusumbua ni mane, mpunga. Kwa nikiitwa kuhubiri nauliza mna kiasi gani? Kanisani kwenu wanatoaga kiasi gani? Nikianza kuuliza haya maneno, I know I am sick. Unaitwa kuhubiri shule ya msingi na unaitwa kwenye kanisa lenye hela ndefu. Unasema mi siwezi kwenda kuhubiri shule ya msingi wakati nimeitwa kwenye kanisa ambalo lina watu wazito, watu wenye vitambi vyao na hela. Wewe hujaitwa na Mungu, umeitwa na tumbo lako. Ndivyo maandiko yanavyosema. I can show you scripture. So mhubiri wa injili ili aweze kuhubiri injili kamili bila kuyumbishwa, anatakiwa apone kwanza kwenye kuhubiri kwa ajili ya hela. Asipopona, he will never preach a true gospel. Kwa sababu ni ngumu kutumikia mali na fedha na Mungu at the same time. Maana lazima utampendelea mmoja. Kwa hiyo ugomvi mkubwa kwenye injili ni utumishi wa fedha au utumishi wa Mungu. You can't put them together. Ukifanya kwa ajili ya hela, huwezi kuhubiri kweli na kuambia ukweli kabisa. Injili ambayo naihubiri, kuna sehemu ukienda unaondolewa jukwaani faster. Ukienda redioni huitwi tena mara ya pili. Ukienda kwenye jukwaa la watu hawatakusanya hela nyingi kama wanavyotegemea ukiwaambia kweli ya Kristo. Wanataka uwamanipulate watu. Ukifundisha kweli huitwi tena. Majukwaa mangapi tumekosa? Kwa nini? You have to die to preach the gospel. You can't, huwezi kuwa mpaka ufe selfishless. Ukiwa selfish, injili haipenyi kabisa. Huwezi kuhubiri. Huwezi kuhubiri. I know what I'm saying, man. Kwa mpaka uone uhalisia wa injili. Okay, kuna sehemu niliwahi kuitwa nikaambiwa njoo ufundishe juu ya sadaka. Kwa sababu kulikuwa na mavuno mbele yake pale kanisani. Zamani nilikuwa nikienda I manipulate, yani sadaka zitatoka nyingi sana, lakini kwa kudanganya watu na kupindisha maandiko. Nilipoenda siku nyingine kufundisha sawa sawa na kunyoosha maandiko, ndugu yangu, sijaitwa tena. And here I am. I'm still preaching the same message. I don't change. I don't change. Nimeamua kuanza kama Paulo.
Nitafanya kwa hiari yangu. This is what has to be a mentality of every mtumishi. Ajifunze kwa Paulo. Najifunza kwa Paulo. Anasema nikifanya kwa hiari na thawabu. Kwa hiari yashinda utumwa. Kwenye hili eneo hiari yashinda utumwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa mimi when I started to preach, kuna watu walikuwa wananifuata wakasema, ndugu yangu ndio umeshakosa mialiko. Kwa hiyo unachokihubiri, unahubiri injili nyepesi sana. Yet ukimuuliza yeye mwenyewe haelewi, alafu anaita nyepesi. Kama ni nyepesi, kwa nini nikikuhubiria hutaki kuelewa? Kwa nini usihubiri kama ni nyepesi basi? Na the gospel is straight and simple. Kwa Paulo anasema hivi, ijapokuwa I was supposed to be supported with you guys, nitakiwa nisapotiwe na ninyi, yet situmii uwezo huo. No. No. Anasema nitahubiri ninavyojisikia, nisipojisikia. Nitahubiri watu wakinipa au wasiponipa. Ninahubiri kwa hiari, ni raha sana kwangu. Anasema ni ole kwangu, maana yake anasema sina maisha nje na kufanya hivi. Paulo anasema basi thawabu yangu, anasema maana nikitenda kazi hii kwa hiari yangu, mstari wa 17, nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili. Kwa hiyo anasema hivi, kama ninahubiri kwa hiari yangu, God is pleased. Mungu anafurahia napohubiri kwa uhuru, bila kusukumwa na chochote, bila cohesion, bila kuwa na external force. Anasema basi thawabu yangu ni hii, ya kuwa nihubiripo nitatoa injili bila gharama. Angalia, thawabu yangu ni hii, nikiwa nahubiri nitatoa injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilionao katika injili. Kwa anasema hivi, nitatumia bila kutumia kigezo changu ya kwamba nastahili kusapotiwa kwa kwenu. Nitafanya kama ninavyotakiwa kufanya kama mhudumu wa injili. Bwana asifiwe. Kwa Paulo anasema katika mazingira yote nimejitahidi kuhubiri, nimejiweka, nimejipanga kuhubiri injili katika mazingira yote. Bwana asifiwe. I wonder, niliwahi kwenda kanisa fulani kuhubiri, alafu kuna mtumishi alikuwa ameitwa, lakini ilikuwa so sad kwa sababu niliitwa kwenye ile kanisa. Baada ya mtumishi kuitwa, siku ya kwanza akafanya seminar, akaangalia idadi ya watu, akasema this is not my, hii sio level yangu. Yaani mnafanya seminar wanakuja watu 20, alafu vijana vijana, sio level yangu. Imagine. Alafu anasema mbele ya ofisi ya mchungaji. I was so disturbed. Kwa hiyo kesho yake ilibidi nipewe nafasi ya kuendelea. Akapewa bahasha, ndani yake kulikuwa na 50,000, akafungua pale pale maana amegusa ndogo. Alafu akasema what is this? Akamtupia mtumishi, akafungua, akawasha gari yake, akaondoka. In our generation these things are happening. Lakini hiyo kitu haikuanzia hapo, ilianzia mbali. Ilichochewa na kuwa na mentality mbaya juu ya injili na fedha, juu ya injili na material wealth. Ikaziba uwezo wao wa kufanya injili. Picha gani ameacha pale? Ameacha nafsi ngapi pale sikie injili? Wakija matajiri pale, unafikiri atahubiri injili gani? Ya kuwavutia tu matajiri wajisikie vizuri. Kwa hata kama anatakiwa kuwaonya matajiri kama Yakobo alivyoambiwa, uwaambie matajiri wasitumainie utajiri wao, asingeweza kuwaambia. Kwa nini asingeweza? Kwa sababu anaogopa kutopata kitu kidogo. Ndio maana Paulo anasema vizuri, chanzo cha mabaya yote, shina la mabaya yote ni kupenda fedha. Chini hapo shina la mabaya hayo ni doctrinal errors, doctrinal deception. Fundisho bovu shina lake kubwa ni fedha. Ndugu yangu nikwambie, fundisho bovu shina lake kubwa ni fedha. Watu hawataki kubadilika kuhubiri kweli kwa sababu wanaogopa kupoteza fedha, wanaogopa kupoteza umaarufu, wanaogopa kupoteza watu. Kwa sababu umeadanganya miaka 25, siku kuja kuambia jamani, nilikuwa nimewafundisha uongo, unaogopa kupoteza. You lose money, you lose influence. People are afraid of that. Kwa bora mtu aendelee kupindisha miaka ya maisha yake iliyobaki. Bora aendelee kuchanganya madesa miaka ya maisha yake iliyobaki. Not, hawezi kuja kwa open up ya kwamba nilikuwa nimechemsha.
Ya kwamba utoaji wa kimungu ndio hivi. Mungu alitoa hivi, wana wa Mungu wanatakiwa kutoa hivi. Sijui kama mnanielewa. Kwa mtu wa pili ni mhubiri wa Injili. Kwa Paulo alidhihirisha wazi ya kuwa anafanya Injili, afanye Injili kama biashara. Alidhihirisha hilo na ameonyesha kwenye sehemu nyingi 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 sana. Kwa hiyo Paulo anasema hivi, ni vizuri kuhubiri Injili bure. Namba moja. Pili, wapokee Injili wana hiari ya kumtunza mpeleka Injili. Kwa nini Injili haitaki kuhubiri kama biashara? Nitakuonyesha hiyo. Waraka wa kwanza kwa Timotheo mlango wa 6, nitakuonyesha hapa mstari wa 9. First Timothy chapter 6 verse 9 mpaka 12. Ngoja nisome hapa kwa haraka. Lakini hao watakao kuwa na mali waanguka katika majaribu na tanzi. Hapa anaongea habari za watumishi. Anasema lakini hao watakao kuwa na mali waanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatozazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Anasema maana shina moja la mabaya yote, mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani. He's talking about errors. Imani. Imani imeandikwa herufi kubwa, maana yake fundisho sahihi la imani. Wamefarakana na fundisho sahihi la imani kwa sababu ya kutaka kuwa wealth, kuwa rich, kuwa matajiri. Wakati wanafundisha focus yao ni to get money. Matokeo yake wamepindisha fundisho la Kristo, wamefundisha fundisho la imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Maana yake anajua anachotakiwa kuhubiri ni hiki, lakini anakomaa kuhubiri na hiki ili asikose fedha au ili apate fedha. Kwa hapa inavyozungumza, ndio maana Paulo chini anasema hivi, bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo. Anamwambia Timotheo, mhubiri wa Efeso, uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi na upole. Anasema piga vita vile vizuri vya imani. Actually, kuhubiri injili ya kweli, kuhubiri imani ni vita. Ambia wewe usifanye kama hao. Angalia kwa Wafilipi, nataka nimalizie Wafilipi 3. Kwa hiyo pale anaposema shina la mabaya yote ni kupenda fedha, haina maana mtu akiwa na fedha atakuwa mbaya. Wengine wanakoseaga hapa. Audience iliyokuwa inazungumzwa hapa ni wahubiri, watumishi, ni wahubiri. Ndio maana kwenye mstari wa 5 anasema hivi, mstari wa 5 kwenye Timotheo wa kwanza 6:5 anasema, na majadiliano ya watu walioharibika akili, walioikosa kweli, huku akidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Utauwa ni njia ya kupata faida. That's what it is. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Ndio maana Paulo anasema nimejifunza kuwa na vingi na kutokuwa navyo, kupungukiwa na kuzidishiwa. Kwenye Wafilipi 4 mstari wa 13 anamalizia kusema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Paulo alikuwa azungumzi sentensi wakati anaingia kwenye chumba cha mtihani. Alikuwa anazungumza ya kwamba mimi nimejifunza kuridhika. When I have money or I don't have, I will still continue preaching. Kwa sikwamwishi na kutokuwa nayo au kuwa nayo. That's very important. Kwa anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa ndicho alichokuwa anazungumza kwenye Wafilipi 3. Hebu tuangalie Wafilipi 3. Tuangalie kuanzia mstari wa 17. Mstari wa Wafilipi 3 mstari wa 7 hadi 12. Wafilipi 3 mstari wa 7 hadi 12. Anasema hivi: lakini mambo yote yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu, Paulo anasema hivi, nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Tena nisionekane katika yeye nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kiama ya wafu. Anasema si kwamba nimekwisha kufika, ila Au nimekwisha kuwa mkamilifu, bali nakaza mwendo nipate kulishika lile kwa ajili hilo nimeshikwa nalo katika Kristo. Ndugu, sijizanii nafsi yangu akawa nimeshindwa kushika, ila natenda moja, moja tu, nikihesabu yaliyo nyuma nikachumulia yaliyo mbele. Nakaza mwendo nifikirie meda ya thawabu ya mwito mkuu, maana yake kutimiliza huduma yake katika Kristo. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atafunua na hilo. Kwa Paulo anasema hivi, I even lose a lot of things ili niweze kufocus kwenye Injili. Unajua Paulo alikuwa na mambo mengi ambayo alikuwa anafanya. Alikuwa na cheo, alikuwa na umaarufu, alikuwa na nafasi nzuri kwa Wayahudi. Yet ali throw it away. Ingewezekana tu akipata changamoto angerudi kwa Wayahudi, lakini anasema no, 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 no. Kwenye habari za kutoa Injili, I have lost everything for this. It is for me, kilichobaki kwangu ni kuhubiri Injili. Ndicho ambacho Paulo alikuwa anafanya. Angalia kwenye Warumi 17, 16. Warumi 16. Nafikiri naenda kumaliza hapa. Warumi 16 mstari wa 17. Angalia anavyozungumza, anasema, ndugu zangu nawasihi, waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume na mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Wanaofanya fitina kinyume na mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Wana shida gani hawa watu? Kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Kwa anaonyesha kwamba watu hao, mtu anaweza akawa kwenye huduma lakini akawa anatumbikia tumbo lake. Specifically business yake ni how can I get in my stomach. Hiyo Paulo anawaonya wawe makini na watu hao. Petro naye amewahi kuonya juu ya jambo hilo. Nafikiri ni Petro pili mlango wa pili mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza hadi wa tatu. Anasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu watakavyokuweko walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua. Anasema hivi, wakijiletea uharibifu, akimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usio kwa hiyo, na wengi watafuata ufisadi wao. Angalia ufisadi wao. Ufisadi wao ni Warumi 16, 17 hadi 18. Beatrice, kama unaandika. Wakijiletea ufisadi, wakijiletea uharibifu sio kwa hiyo, na wengi wao watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Kwa hiyo, kwa sababu ya ufisadi walionao wataikataa njia ya kweli. Na anasema hivi mstari wa 3, na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambayo hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Kwa anasema watatunga maneno yatakayowafurahisha watu, sio sawasawa na Injili, wakimkana Bwana. Maana yake bila kufocus kwa Kristo na kile alichokifanya, watawayumbisha watu wengi. In their mind they are thinking to get. Hao wanaiharibu Injili na watapata hasara kubwa sana kwa kazi wanayofanya. Bwana asifiwe. Kwa sababu wamefocus kwenye temporary things badala ya kufocus kwenye ile kazi ya milele ambayo ni kuhakikisha watu wengi wanamtukuza Kristo. Kristo anatukuzwa katikati ya wanadamu kwa kufundishwa sawa sawa na maandiko yanavyosema. Nitamaliza na Wakorinto wa kwanza. Sasa nimesema hii ya Wakorinto tayari. Kwa hiyo nataka kuonyesha sehemu ya kwanza. Paulo anaonyesha ya kwamba it's good to preach freely. Uwe free from mammon, love of money, unapohubiri Injili. That's very important. Focus yako ikiwa ni nani anaweka shilingi ngapi kwenye kikapu cha sadaka, ndugu yangu, ni hatari sana. Narudia tena, focus yako ikiwa nani anaweka nini kwenye kikapu cha sadaka ni hatari sana. Unavutwa zaidi kuwa mwalimu wa uongo. Utasema kweli leo, utapindisha kweli ili kuwafurahisha baadhi ya watu, ili waweze kukuita tena au kukusupport. Mbaya. Lakini pia akasema ikiwa mtu ana bidii katika kufundisha neno la Mungu, ni vizuri wale anaowahudumia waweze kumpa support inayotakiwa, a required support kwa ajili ya huyo mtu. Kwa ameonyesha mambo mawili. Kwanza, ndani ya mtumishi atoe bure. Kazi ya Kumsupport ni kazi anaowahudumia. Wakiwa wanaelewa utumishi huo wanaofanya, they will do, watafanya kwa moyo, tena kwa moyo wa kupenda, tena kwa ukarimu, bila kulazimishwa. Wakilazimishwa haiko tena kwa hiari, wala hata wao wanaotoa hawapati thawabu yoyote. Kwa thawabu ya utoaji wa injili ina thawabu mimi mtoaji wa injili nikitoa bure, tena nikitoa kwa hiari. Thawabu ya yule anayepokea injili ina thawabu akitoa kwa moyo wa kupenda, kwa ukarimu, bila kulazimishwa. Akishalazimishwa, akitoa kwa hofu, bila ukarimu, mambo haya yote yanakuwa hayana maana. Sasa imagine mhubiri anahubiri bila kutoa bure, bila kuwa na moyo safi wakati anatoa, na anayepokea anapokea alafu analazimishwa kutoa bila kuwa na ukarimu na moyo wa upendo wa Baba. Sasa errors everywhere, kila kitu kilikuwa kimevurugwa. Bwana asifiwe. Kwa Mungu akubariki sana kwa kusikiliza session ya leo. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya kila mtu aliyesikiza session ya leo. Ninajua ya kwamba wiki ijayo siku ya Jumatatu tutapata sehemu ya kuendelea zaidi kuchambua maandiko haya. Neema yako iko juu yetu kwa ajili ya kutusaidia kuendelea. Kila mtu aliyesikia tunatangaza kwamba amebarikiwa sawa sawa na kazi aliyofanya Kristo ndani yake. Katika jina la Yesu. Amen. Imekuwa. Sasa Mungu akubariki sana. Tutaonana kesho kwa wale ambao watakuwa Dar es Salaam pale God Standard kuanzia saa pale Single Garden God Standard Session kuanzia saa 12. Single Garden iko opposite na Mbezi Garden Hotel. Kama unatoka Tegeta unashukia Makonde unaelekea Mbezi Garden Hotel. Kama unapitia Mwenge unashukia Makonde unaelekea Mbezi Garden Hotel. Tutakutana kuanzia saa 12 mpaka saa 2:30 usiku, tutakuwa tunajifunza neno la Mungu. Tunaendelea na somo dawa ya kudumu ya mafundisho potofu. Nimeweka sehemu ya kwanza YouTube na nikirekodi sehemu ya pili Jumaa hii ambayo ni kesho, tutaweka pia YouTube. Kwa wale ambao wataweza kukutana na sisi Jumapili, tunaanza pale, tunakutana pale pale kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 7:30 mchana. Tutakuwa na muda wa kutosha sana kuchambua maandiko. I love you guys. See you tomorrow. Enjoy the love of God in your life. God Standards with Apostle Shemeji Melayeki. Amen.